Wow, wow, is touching down, is touching down. Helicopter kutoka NBC Premier League imejua kwa kutua 1 2 3, inagusa ardhi ya Meja Jenerali Isamuhyo. Kuna taji humo, kuna taji humo, kuna taji humo kwa ajili ya Yanga, kwa ajili ya mabingwa. Ime touch down, ime touch down. Wow! Yanga bingwa, bango kubwa. Yanga wametwaa tena taji. Hakika mambo yamekuwa ni mazuri kwao. Mwali ametua, mwali ametua, wana mwali wamebeba mwali, Warimbwende wamebeba mwali, mwana mwali Mrimbwende kwenye ubora wake ameibeba dunia mikononi mwake, amelibeba kombe mikononi mwake. Kombe limebebwa na kombe la aina yake. Ni Meja Jenerali Isamuhyo wakati wa Abdulhamid Malin akiwa amekamilisha mission. Kombe linakwenda pale. Haikuwa rahisi kwao, ilikuwa ni vita aina yake. Michezo 30 Yanga wameshinda michezo 23, sare 6, wakipoteza mchezo mmoja, mabao 71 ya kufunga, wameruhusu mabao 9, goal difference 62 alama 75. Mashabiki sasa ni shangwe. Ilikuwa mechi ya mpira wa miguu, sasa ni sherehe za ubingwa. Waziri Ridhiwani Kikwete anakwenda kukabidhi tuzo ya mchezaji bora wa mchezo, man of the match. Tuzo kutoka NBC inakwenda kwa jezi namba 7, jezi ya kukumbukwa, Pasta Mbappe wa Kindu, Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa sasa kukaribisha maofisa wa mchezo waliohusika kwenye mchezo wa leo.
Maofisa wa mchezo huu ama match officials, mwamuzi Katanga Hussein kutoka Tabora, mwamuzi wake msaidizi alikuwa ni Makame Mdogo nambari 1, mwamuzi wake msaidizi nambari 2 alikuwa ni Wema Kalinga, wakati mwamuzi wa akiba reserve referee alikuwa ni Alex Pangras. Mpira unasainiwa na rais wa shirikisho la kabumbu Tanzania TFF Wallace Karia, na tayari maji na mafuta vimeshajitenga. Wananchi wanashangilia kwa nguvu zote. Azam TV mechi 104 za kombe la dunia. Huyu ni Israel Mjuni Mkongo.
Safari ya zaidi ya miezi 9.
Sasa ni wakati wa kwenda kuvaa medali za dhahabu, gold medal. Gold medal is not for everyone. Yanga wanasogea. Salum Abubakar Sure Boy, Champions 2025-26. Sasa ni furaha. Wallace Karia, rais wa TFF, anawavisha vijana hawa. Tazama Patrick Emele na Salum Abubakar Salum wanafurahi. Ridhiwani Kikwete anafurahi, Lameck Nyambaya anafurahi, Naso Idrisa Father anafurahi. Tazama Buffon yuko pale, Hussein Masalanga goalkeeper, Max Nzengeli akiwa amevaa miwani, Okello Day leo mfungaji wa bao katika 3-0. Tazama huku nje ni oya oya, huku ni sherehe, si mechi tena, sasa ni sherehe. Yuko hapa Sergeant Ibra Baka, wewe utaona aibu hapo ulipo. Wao wanamwaga viuno tu. Okello anaimbwa wimbo wa nyuma ya sauti ziko uwanjani. Star Boy, kombe ni kwa ajili ya Yanga. Mwa, mwa. Engineer Hersi Said anapiga busu kwenye kombe. Ndio picha ya siku, picture of the day. Limebebwa kombe. Bakari Nondo Mwamnyeto ana touch kombe, analigusa kwa tabasamu. Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa makombe, bila shaka anakwenda kwenye yale maandishi ya Champions, analitua chini, anapiga magoti, anasujudu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ukimya unatawala katika dua ya maana kweli kweli.
Bakari Nondo Mwamnyeto anasogea pale karibu, ameliacha lile kombe, anapiga goti tena, wanakwenda kupiga dua. Bila shaka anasema, e Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na nchi, mtawala vitu vyote vya dunia na ahera, umetubariki Yanga, umewabariki wananchi, umewabariki, wametoa kombe mara 5 mfululizo. Hii ni dua maalum imemalizika kutoka kwa Captain Becker. Wanatabasamu sasa, bila shaka wanamshukuru Mungu kwa kile ambacho kimefanyika. 1, 2, hesabu hapo ulipo. 10, hesabu pale ulipo. 9, hesabu pale ulipo. 8, hesabu pale ulipo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1. Mohamed Hussein analo kombe. Mohamed Hussein, ma champions! NBC Premier League Champions 2025-26 ni Young Africans Sports Club, Yanga bingwa msimu 2025-26. Fataki zinasikika, champions of the season Yanga mara 5 mfululizo, 5 juu, 5 juu. Wao wanasema nipe 5. Popote pale ulipo mwananchi, mgeukie mwenzake, mgeukie mwenzako, sema nipe 5, nipe 5, nipe 5, 5 za kichampions, nipe 5. Tazama namna ambavyo sherehe zimekuwa zimefaana. Mohamed Hussein, mambo yamekuwa ni mazuri kabisa. NBC Premier League 2025-26. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba wa Malila, fahari ya Itete. Sina la ziada, tukutane next season hapa. Yanga ni machampions, full time JKT 0, Yanga 3. Sherehe zinaendelea, after party ni Yanga, ni Yanga.